Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na habari za hivi sasa ni kwamba idadi waliofariki kutokana na mkasa wa ukuta kuanguka huko Miritini Mombasa imeongezeka hadi saba. Mama mjamzito aliyekuwa na pacha awapoteza watoto hao mapema hii leo, huku familia zikifika katika hospitali ya Makadara kutaka kuchukua miili ya wapendwa wao. Huku gavana wa Mombasa akiwaonya wanaoendelea na ujenzi wa mijengo duni kuwa chuma chao kiko motoni. Watu hao saba walipoteza maisha yao katika ajali ya siku ya Jumatatu Disemba 2 baada ya kugongwa na ukuta wa uzio ulioporomoka huko Miritini Jomvu, kaunti ya Mombasa. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 8 mchana wakati ukuta huo ulipoanguka na kuwafunika wahanga waliokuwa wakitafuta hifadhi kutokana na mvua. Kwa mujibu wa afisa kutokana na idara ya kukabiliana na majanga ya dharura katika kaunti ya Mombasa, wahanga hao walikuwa wamehudhuria hafla ya mazishi na kulazimika kutafuta hifadhi karibu na ukuta wa kiwanda hicho, eneo hilo lililotokana na mvua hiyo. Mtoto mchanga na wanawake watatu walifariki papo hapo, huku waathiriwa wengine wakifariki kutokana na majeraha walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Makadara. Wengine waliopata majeraha mabaya wakimbizwa katika hospitali hiyo kwa matibabu. Kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba una subscribe kwa hii channel.